Kwa Kasamalu niko na mwamba ambaye anaitwa Gus Tattoo. Ndio mwamba ambaye amemfuta HARMONIZE tattoo ya Kajala pamoja na PAULA kwenye mguu wake na kisha kuibadilisha kuwa mlima namba 1 kwa urefu Afrika, lakini pia mlima namba 4 kwa urefu Afrika. Unajua mlima gani? Mlima Kilimanjaro. By the way, ni kitu ambacho sisi wa Tanzania tuko proud nacho. Gus Tattoo, inakuwaje mzee?
Kama kawaida.
Unyama?
Safi mwanangu.
Bana, unavyoonekana na unyama ambao unaofanya ni vitu viwili tofauti. Uwezo mwingi alafu watu waje kukuona sana kisura.
Ah, Mungu tu, si unajua. Mungu.
Okay, sawa. Mimi nimeanza kukuona muda mrefu sana. Lakini this time kuona tattoo ya HARMONIZE imefutika na umebadilisha na kuwa mlima wa Kilimanjaro ambapo yeye kwa amemchora PAULA na Kajala. Sio rahisi. Ilikuwaje na kwa nini HARMONIZE maybe alikucheki kutaka kufuta ile tattoo?
Kwanza kabisa HARMONIZE mimi tumejuana naye kabla, kwa kuna tattoo ambayo ilitokea nilimchora. Nilijichora mwilini mwangu HARMONIZE. Kwa hiyo tukawa tumefahamiana, tukakutana. Kwa hiyo kwenye kufahamiana kwenye story ndo akajua mimi mchoraji. Baada ya kujua mimi mchoraji tukawa tumetokea ndo akanipa kazi hiyo, tukawa tumefanya kama ilivyotokea jana hivyo.
So alikupigia simu bwana, njoo nyumbani unifute tattoo fulani.
Mshikaji alinipigia simu akaniambia njoo nyumbani kuna kazi nataka nikupe, tufanye kazi. Nimefika nyumbani ndo akaniambia, tukadiscuss siku ya kwanza kwamba kuna kazi nataka tufanye kazi hii, nataka tukave tattoo hii. Kwa hiyo tukawa tumediscuss pale, tukapanga siku ya kufanya kazi, tukafanya kazi kama ndio hivyo ikatokea.
Okay.
Yeah.
Sawa. So hakukwambia before kwamba unatakiwa ufute labda tattoo ya Kajala na PAULA?
Aliniambia, yani ile siku ambayo aliniita siku ya kwanza ilikuwa ni siku ya kudiscuss kwamba hapa tunaweka tattoo gani. Akanionyesha kazi yenyewe kwa sababu si wachoraji, yani lazima kwanza ujue, huwezi kwenda tu kufanya kazi bila kujua unaenda kufanya kazi gani.
Yeah, sure.
Ya, kwa hiyo nilienda siku ya kwanza tukaongea, akaniambia kuna tattoo nataka ufanye cover up, yani uifunike uifute. Kwa hiyo ndo akanionyesha ile kazi, akaniambia tunataka tuweke mlima Kilimanjaro, ndo hivyo. Siku inayofuata ndo tukafanya kazi.
Okay, sawa.
Yeah.
So option ya mlima Kilimanjaro nani aligenerate kwenye akili yake? Ni kwamba of course HARMONIZE anataka kufuta tattoo, nani alitoa ile wazo kwamba hapa bwana, baada ya kukaa kitu fulani naomba ikae Kilimanjaro?
Idea alikuja nayo yeye mwenyewe kabisa, alikuwa ameshaandaa kwamba hapa na anataka aweke mlima Kilimanjaro kwa sababu kuna muda alienda Moshi kufanya show Kilimanjaro kule, akawa ameahidi kwamba ipo siku atachora tattoo ya mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo hata ile siku ambayo tunaongea alitaka ule mlima Kilimanjaro ambao alipromise kule atauchora ndo aweke pale. Kwa hiyo ndo tukawa tumechora vile.
Okay.
Yeah.
Sawa. So ugumu ulikopo wapi? Kwa sababu kuna sura ya PAULA, kuna sura ya Kajala. Ugumu ulikopo wapi kuufuta, yani kuufuta zile taswira za watu kugeuka kwa mlima Kilimanjaro? Ugumu ulikopo wapi pale mzee wangu?
Ugumu unakuwepo kwa sababu unajua sisi wachoraji kuna unaweza kukutana na kazi kama ile kazi ni tattoo ambayo unatakiwa uweke tattoo nyingine kwa juu. Kwa pale pana ugumu, unatakiwa utumie akili nyingi na uwekeze yani kila kitu kiwe pale yani. Naona. Kwa hiyo palikuwa na changamoto ugumu kama hivyo, ndio maana kazi ikachukua muda mrefu kidogo kukamilika. Unaona, kwa sababu ile ni cover up tattoo, ni tunaweka tattoo nyingine kwa juu. Kwa hiyo tunafuta ya kwanza, alafu tunaweka nyingine. Unaona. Kwa hiyo palikuwa na kiugumu kidogo. Unaona.
Sura gani ilikuwa ngumu pale kufutika kiurahisi rahisi, ya Kajala au ya PAULA?
Sura ambayo ilikuwa yani kiuhalisia ni picha yote. Ukisema sura yani pale ilikuwa
Yani sio kwamba kwa maana sura ya huyu kwamba ilikuwa ni, yani kwa yani katika yani sura ya nani, kwa sababu kila mtu ana sura yake. Sura gani ambayo ilikuwa inaleta labda ugumu kwenye kukava kitu, yani kubadilisha, kwa sababu labda wewe ulikuwa umekolea, labda kwa sababu ya pose ambayo alikuwa amekaa, maybe kulikuwa kuna ugumu fulani hivi.
Ni sura ya Kajala kwa sababu sura ya Kajala ndio ilikuwa imechukua sehemu kubwa sana ya picha ile. Kwa hiyo ile ndio ilichukua ilitia ugumu kidogo kwenye kubadilisha pale.
Na yeye mwenyewe alikuwa anakuambia je, bana, ikitokea haijafutika sura zao hao baba, maybe utakuwa umezingua mzee wangu, na mimi Gus nakuamini.
Hapana. Hapana, hapakuwa na hizo story kwa sababu HARMONIZE ni mtu ambaye ananiamini, ananikubali, na anaamini kwenye kazi yangu. Kwa hiyo alikuwa anaamini kwamba kitu ambacho nakifanya pale ni sahihi. Kwa hiyo hakuwa na doubt yoyote kuhusu mimi. Yeah.
Sawa. Kulikuwa kuna kamati pale nje, washikaji kibao wako pembeni pale wanayo kina Duke. Wale walikuwa wanakuambia nini kuhusu labda yani zile story tu bana. Mzee nafutika kweli hiyo zilikuwepo hizo?
Story zilikuwepo lakini zilikuwa hazihusiani kuhusu kufutika kwa tattoo kwa sababu walikuwa wanaangalia mpira pale na Wengi walikuwa wanasubiri kuona ule mlima utakaaje na tattoo itakuwaje, kwa sababu wengi walikuwa wanataka kuona kwamba itakuwaje, je, inawezekana kutoka kwenye sura za watu kutukiwa mlima, kwa sababu kila mtu alikuwa haamini kama itatokea vile.
Na maybe watu wengi wanatamani kufahamu, wanasema tattoo ina maumivu na mlima kuchora kukava na nini. Harmonize moment ilikuwa vipi? Alikaza vizuri ama kuna time ilikuwa inabidi mpumzike tena kwa sababu unajua maumivu ya tattoo? Mimi sijai kuchora lakini waliochora wananiambia.
Kiuhalisia tattoo ina maumivu, yani kuna maumivu lakini sio kihivyo. Na kwa ukiwa unafanya cover, unaweka tattoo nyingine juu, unakuwa kama unatonesha fulani, yani kwa sababu pale panakuwa kama kuna kovu. Kwa hiyo maumivu lazima uyasikie. Sio sana ambayo mtu unashindwa kuvumilia. Maumivu ya kawaida tu mtu unaweza kuvumilia kawaida. Kwa hiyo kwa upande wa HARMONIZE tulivyokuwa tunachora, hatukupata muda wa kupumzika eti sio apumzike, sio ameshindwa kuvumilia, hapana. Kwa hiyo tulianza mpaka tukamaliza fresh.
Kulikuwa mna vimnywesho kidogo pembeni ili kukata ule ile mudi ya moto unajua.
Jamaa alikuwa anakula vitu kidogo nini vitu vyake, naona alikuwa anakunywa pombe kidogo hivyo, lakini sidhani kama alikuwa anakunywa kwa ajili ya tattoo kwamba anahofia si maumivu ya tattoo, hapana. Na hisi starehe yake tu na vitu kama hivyo.
Ilikuwa kwa sababu tu ya starehe.
Ya starehe tu.
Okay. Sawa. Na hii ni tattoo ya ngapi unamchora HARMONIZE?
Hii inaweza ikawa tattoo ya, kwa sababu kama jana nimemchora tattoo zilikuwa tatu.
Yaani session maybe session. Is it a session ni session ya ngapi kwa kumchora tattoo? Afu ndani katika kila session I mean ielezee tattoo gani ambazo kwa umechora na tattoo ngapi ambazo ulikuwa umezichora.
Kwa mara ya kwanza kabisa kuna tattoo ambayo nilimchora session ya kwanza hiyo. Kwa tattoo ya kwanza nilimchora kwenye ubavu hapa, alichora herufi ni jina la mama yake nahisi. Unaona. Alafu tattoo ya pili, kuna tattoo nyingine nimemchora usoni. Yaani session kama mbili kwa sababu ni siku ile ya kwanza na hii ni mara mbili tu ndio hivyo tumekutana.
Okay. Kwa unavyomwona Konde ni mtu ambaye ana feel kuwa na tattoo nyingi katika mwili wake.
Konde ni moja kati ya watu ambao wanapenda tattoo. Kwa hiyo jamaa anapenda sana tattoo, anapenda kila siku kuongeza, na kwenye maongezi yake jamaa kila siku anaongelea kuongeza tattoo. Kwa hiyo nahisi ataendelea kuongeza kadri siku zinavyoendelea.
Unavyoona mwili wake kuna space kweli imebaki pale kuchora tattoo tattoo tattoo.
Mwili wake kuna sehemu nyingi sana, bado ana sehemu nyingi sana. Yaani ni kama robo tu ndio imejaa tattoo, lakini bado kuna sehemu nyingi sana hamna tattoo.
Na huwa unamshauri mtu kabla hujamchora tattoo bwana, tattoo bwana haifutiki. Yaani ukimchora baby bwana inakuwa ni miausho, unaangalia ugali kwanza, mengine hayo Mungu akipenda baadaye ina.
Lazima umshauri mtu kwa sababu sio kwamba kila tattoo inaendana na mteja, kwa sababu kuna mteja anaweza akaja anataka kuchora tattoo alafu ile tattoo ukiangalia kabisa kiuhalisia haiwezi kumkaa vizuri. Kwa hiyo lazima umshauri. Au unakuta ile tattoo anataka kuchora ina maana mbaya. Kwa hiyo kikawaida lazima ukae na mteja umshauri, mwambie hii tattoo unataka kuchora ni nzuri, lakini maana yake au style ambayo wewe unaitaka ikae kwenye ngozi yako haiwezi kupendeza. Kwa hiyo ndo mnakaa chini mnachagua mchoro ambao utaendana na yeye ili apendeze. Kwa hiyo lazima umshauri mteja.
Nasikia ile tattoo ambayo ulimchora Zuena ilifika 600,000 kwa mujibu wake. Konde amekupa shilingi ngapi kwenye ile tattoo ya jana tu peke yake? Nilikuwa jana, si ndio?
Ilikuwa jana. Konde kanipa hela nyingi. Sasa
Inavuka milioni.
Inavuka. Inavuka kwa sababu zilikuwa tattoo nyingi sana.
Hela alokupa unaweza kununua iPhone 13 mpya. Pro Max kabisa.
Unanunua una change inabaki kabisa bro.
Chenchi inabaki.
Hata ukitaka kumnunulia na mtu mwingine kasimu kadogo iPhone 6 unamnunulia vizuri tu.
Na ni kweli Zuena ulimchora tattoo kwa 600,000?
Zuena tulichora kwa milioni 2, sio 600,000.
Milioni 2 kweli ilikuwa?
Milioni 2 bro.
Yaani milioni 2 sura ya Diamond.
Sura ya Diamond.
Uliziona comment kwenye mitandao ya kijamii, kuna mwingine anasema mbona Monde yenyewe anakengeza. Uliziona hizo comment?
Comment niliziona. Niliona comment lakini hiyo ya kengeza sikuona. Mimi niliona tu comment tofauti tofauti.
Comment ipi ambayo ilikuwa inakuumiza zaidi?
Hamna comment yoyote ambayo imeniumiza kwa sababu hamna chochote kilichokuwa kinaniumiza pale.
Mara mwisho HARMONIZE na KAJALA walichora tattoo, wewe ndio uliwachora?
Hapana. Wale wamechora na jamaa mmoja anaitwa Lani Tattoo ndo aliwachora wale. Yule jamaa ni mwalimu wangu.
Hizi tattoo zao za juzi juzi hapa walizochorana hizi.
Zile wamefanya na Lani Tattoo.
Tumtafute tuwe naye, maana ni shahidi wa penzi la Jehova afu limekufa ghafla tu.
Tukiwa tafute yule jamaa mfanye na interview.
Nje ya HARMONIZE, ushafanya kazi labda maybe na Diamond, Alikiba, msanii yote, Rayvanny labda, Lavalava maybe?
Nje na HARMONIZE kuna watu nimefanya nao hapo wengi, wengine sio, wengine sidhani kama ni nzuri zaidi kwa, yani ni vizuri zaidi ni vyema kuwataja kwa sababu
Si vyema kuwataja.
Kuna watu unajua na mteja anaweza kafanya naye kazi na akataka kwamba isijulikane.
Keep privacy, yani kwamba hiyo siri.
Kuna tattoo zingine sio za kuonekana wazi. Wapo wengi kidogo.
Okay. Sawa. Maybe kwa kumalizia malizia. Ishawahi kutokea msanii na kucheki anakwambia bwana nichore tattoo free, mimi nitakupromote?
Haijawahi kutokea kabisa. Haijawahi. Sijawahi kunitokea mimi.
Okay. Sawa. Ni kweli mkichora tattoo sometimes kuna baadhi ya wanawake wanakuwa wanawazimia wachore tattoo. Yaani inakuwa tu ni kianjia tu cha kamtego, kata kachora tattoo 30,000 and then akaona oh baby baby nataka niongeze tattoo nini. Iwaga ni kweli nakujaga hizo mambo papi mtego bwana wewe gusu.
Inatokea. Kwa sababu mchora tattoo naye pia ni binadamu. Kama binadamu wengine inavyowatokea tu, sio kwamba kisa tattoo nini na nini.
So ikitokea inakuwaje hiyo? Ishakuta mara ngapi hiyo?
Mimi haijawahi kunitokea kabisa.
Au mwanao la link alishakwambia imetokea?
Hajawahi kuniambia, yani hajawahi kabisa kuniambia kwenye stori zake jamaa. Laninki ni sio tu mwanangu, yani ni mwalimu wangu. Unaona?
Anakufundisha.
Ni blaza yangu. Kwa hiyo kwenye vitu ambavyo anakuwa anapenda kuniambia, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda mimi nifanikiwe. Kwenye vitu ambavyo anapenda kuniambia ananiambia kabisa, ndugu yangu bana, unaingia kwenye hii kitu, kwenye hii kitu kuna hii changamoto, kuna hii. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu nitakiwa viepuke ili visije vikaua sanaa yako. Kwa hiyo ukiingiza ngono kwenye sanaa, biashara yako haiwezi kuendelea hata siku moja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo anakuwa ananiambia nijiepushe navyo na vitu kama hivyo.
Okay. Sawa, maybe kuna project yote inakaribia mbeleni labda wewe na HARMONIZE kuchora tattoo nyingine kuongeza ambayo iko mbioni?
Project zipo nyingi sana, kwa hiyo tuna kazi nyingi sana na HARMONIZE. Kwa hiyo Mungu tu atupe uhai. Kwa hiyo kuna vingi vitatokea, vingi vikubwa tu.
Okay. Na hamna tattoo yote ya KAJALA iliyobakia katika mwili wa HARMONIZE?
Hapana, hana tattoo nyingine ya KAJALA.
Poa, lakini wao wameachana kweli ujue.
Wale wameachana na wanavyosikia kama wanavyosikia wewe tu, lakini tattoo zingine sijajua kama alishawahi kumchora KAJALA tattoo nyingine.
Okay. Sawa bana, mimi nakushukuru bana Gus, maybe ambia tunapatikana vipi katika digital platform zako, ni social media zile.
Ya, mimi napatikana Instagram kama Gus Tattoos, Facebook, TikTok kama Gus Tattoos, napatikana YouTube kama Gus Tattoos. Pia unaweza ukanipata WhatsApp kwa namba yangu 0714229160.
Bana.
Napatikana Sinza kwa Lemi pale ndo napatikana pale.
Sawa. Yo, mimi ni Choka Samalu, nilikuwa na Gus Tattoo, mwamba ambaye video yake leo asubuhi tu mida ya saa 2, yani saa 2 saa 1 Konde Boy kachora mlima Kilimanjaro, mwamba Gus Tattoo. Huyu hapa, kula chuma hicho, mlima Kilimanjaro ule. End of the camera, Michael.